Siku zote tumeambiwa kwamba mficha maradhi kinachomuumbua ni kifo tu. Sasa Zari bwana ameona isiwe kesi, kwa nini niumbuliwe na kifo wakati naweza nikaweka story vizuri tu. Na juzi kati wakati Chibu Dangote bwana alikuwa ametuinform, nafikiri ni miezi kadhaa imepita ama mwaka hivi, Diamond Platnumz amekuwa akituthibitishia kwamba yeye yupo single. Zari the Boss Lady pia yeye alikaa kwenye hayo maisha ya kuonyesha yuko single kwa huo muda wote. Ndio maana pia raia ama mafansi huwa wana connect sana doti kwenye maisha ya Zari, japokuwa yeye mwenyewe huwa anaona kama anaonewa hivi, lakini mimi nafikiri nilichokiona hapa, mengine haya huwa anayasababisha mwenyewe. Wewe utakubaliana na mimi kwamba kwa muda wote ambao Platnumz amekuwa akituinform kwamba yeye yuko single, basi bidada pia na yeye amekuwa akionyesha kwamba yuko hivyo hivyo single, yani hana mahusiano, yani yeye bwana hayuko taken kabisa. Sasa hapa katikati kumekuwa na mambo mengi na unafahamu pia, najua umekuwa karibu na Gossip Unlocked, utakuwa unanielewa ni kitu gani ambacho mimi nakimaanisha. Kumekuwa na story nyingi sana, Zuchu Diamond, Zuchu Diamond. Sasa nafikiri Zari ameona pia inawezekana vipi bwana, sisi wote tulikuwa tunaonekana single na nilijua utarudi baba, lakini umeona uanzishe mahusiano mapya na mfanyakazi wako. That's why pia Esma Platnumz alisema alipoulizwa anafikiri Zari anachukulia vipi mahusiano ya Chibu pamoja na Zuchu, akasema yeye anachofahamu hawa watu ni marafiki tu. Yani Zari anachokifahamu ni kwamba Chibu na Zuchu ni marafiki, lakini tena pia ni mtu na bosi wake, kitu ambacho baadaye tulikuja kugundua kwamba huenda basi Zari atajisikia vibaya kutokana na taarifa hizi zinazoendelea. Ukipita kwenye mitandao tofauti tofauti, lakini pia hapa Gossip Unlocked kwenye vipindi vya nyuma tumekusogezea sana stori za mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na bidada Zuchu, na tumekuwa tukisaidia ama kukusogezea pia jinsi gani basi angalau uweze hata kuprove kwamba hawa watu wanakwenda kufanya jambo lao. Tena haya mambo ya harusi ambayo yamekuwa yakiongelewa, tumefanya hivyo mara nyingi, lakini hii pia inawezekana imempelekea sasa Zari the Boss Lady kuona kama wewe mwenzangu umeamua kutambulisha wa kwako, basi acha na mimi nifanye hivyo. Au vipi bwana? Kwa nini mimi nikae nionyeshe niko single alafu wewe unaweka mambo hadharani? Inawezekana pia Diamond Platnumz alikuwa na hizi rumors kwamba Zari yuko na mtu wake, japokuwa alikuwa hamuonyeshi hadharani kwa sababu Chibu pia alikuwa hamuonyeshi wa kwake hadharani. Unajua kwenye mapenzi unaweza ukamwona kama ex wako kwa sababu anajificha ficha amweke mtu wake hadharani, basi ukahisi kama anakufikiria hivi labda kurudi kwako na nini, lakini mwisho wa siku mshikaji wetu ameamua kuweka vitu hadharani. Sasa hivi kila kitu ni Chibu pamoja na Zuchu. Kwa nafikiri hii pia inaweza ikamkata sana Zari kuamua kuonyesha huyu jamaa kwenye mitandao ya kijamii. Though pia sasa alikanusha juzi, na juzi kati pia kuna info nyingine tulikusogezea kumhusu yeye mwenyewe Zari na huyu jamaa ambaye sasa hivi tunaambiwa ndo baby daddy wake, lakini yeye amekuwa akitaka jamii isijue kwamba ni mtu wake. Alikanusha sana. Kuna media pia nafikiri iliungana na sisi kuprove hili kwamba ndo mtu wake sasa hivi kwa sababu ya mapozi ambayo walikuwa wanakaa na nini. Bwana, watu walikuwa wanatamani kufahamu. Unajua Zari na mafans wengi, kwa hiyo wanatamani kufahamu baby daddy wake ni yupi. Kwa hiyo huyu jamaa kwa mapozi yale ambayo walikuwa wanakaa yale, namna ambavyo walikuwa wanalaliana nini mwilini na nini, kwa hiyo watu wengi waliamini kwamba hawa wana date. Kumbe bwana Zari mwenyewe alivyosema, kwa mujibu wake anadai huyu jamaa ni rafiki tu. Sasa hebu niambie, huu rafiki huu uzungu huu ambao anatuletea Zari na huyu jamaa, tumeona leo ametupostia video nyingine wakiwa jikoni wanacheza wote, wakiwa kwenye gari wako wote, wakiwa sehemu za starehe wako wote. Sasa Chibu Dangote yeye na Zuchu walisafiri tu kwenda hoteli kula dina, ikaanzia hapo story na wanaonekana wana date mpaka sasa hivi. Tunasubiri hiyo 14 tuone nini kitatokea. Yeye atatuambia.